Crazy Rocket now available on PMBet.
Yanga dhidi ya Fountain Gate. Karibu sana tuzungumze na miongoni mwa wadau na shabiki wa Young Africa kindakindaki ambaye tayari yuko hapa. Aliambie, mara zote tunazoea kumuona pale jijini Dar es Salaam Yanga inapofanya jambo lao. Leo yupo huku Babati, kesho anaenda kuvaana na Fountain Gate. Mambo mzee?
Kwanza na
Kwema, maana nataka nikwambie mambo vipi ni sawa?
kwema, lakini kwanza kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya, kwenye mabano wenye nchi kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga, jimbo la Jumaa Weso lile.
Yaani umetokea Tanga pale kunani?
Tanga. Ile ikulu yetu ndogo, ikulu yangu ndogo iko hapa Babati Manyara hapa. Sehemu moja tu Galapo nyuma ya mlima kwa raha. Nyuma ya mlima hapo kwa raha.
Una ikulu yako hapa.
Ikulu ndogo napumzika. Sisi wenyeji, unajua kuna wenyeji, kuna wananchi, kuna nyara za serikali. Ila wenyeji ni wachache, wananchi ni wengi. Na nyara za serikali nazo nyingi. Kwa mfano wenyeji ni Yanga, hiyo haina ubishi. Wananchi wafanya biashara, wakulima, wafugaji, wote wananchi. Nyara za serikali, fisi, simba, tembo, twiga na kadhalika, nyara za serikali ziko chini yetu. Ukitaka kumua simba kwanza upate kibali kwetu sisi hapa. Kinyume na hapo wewe jangili miaka 30 ya kuhusu, unajisaidia kwenye ndoa, hamna msamaha wa rais wala waziri mkuu.
Kwa hiyo ndo wapo kwenye nyara za serikali ambazo wewe ndo upo chini, yani wapo juu chini yao.
Nyara za serikali, simba ni nyara za serikali. Mimi niko juu kwa sababu pale kwa Mo nafahamu kwanza Mo ana zoo zake hizi mbili Dar es Salaam. Kuna moja tu Msimbazi Zoo, nyingine tu Bunju Zoo. Katika zile zoo zake zile mbili alikuwa anafuga wanyama wa aina nne. Kulikuwa na simba mwekundu anaitwa Red Lion. Alafu kuna nungunungu, kulikuwa na boko, alafu kuna nini punda. Sasa hivi nungunungu amechukuliwa Ikulu kwa Rais Engineer Hersi kama mapambo ya Ikulu. Alafu boko amepelekwa jeshi, kambi ya jeshi kule. Alafu paki pale punda na simba mwekundu. Na yule punda amezeeka.
Na mna mpango nao?
Nani?
Mna mpango nao punda?
Punda, punda si hatuna, tuache atulie huko huko, hatuna shida na punda. Si tunaangalia sisi kuku tunatumia ule gurendi milia wako hapo Manyara tunawaona. Gurendi milia, punda milia kwa Kiswahili.
Ndio mnawataka nyinyi.
Tunataka si. Simba sasa hamna shida. Kwa sababu
Red Lion hamumtaki.
Red Lion, sasa Red Lion ni hatari ile. Red Lion hatumtaki si watu, yani analindwa, sisi ndio walinzi wa kumlinda Red Lion kwa sababu simba yule akishauawa yule na majangili, hata tutakosa watalii, tutakosa dola. Kwa hiyo tunamlinda vibaya sana. Kila mtu akiona sisi ndio wamiliki, wako chini yetu watu wamiliki wa Simba.
Nyinyi ndio wamiliki.
Yanga ni shida.
Sawa bwana, tuzungumzie mchezo wenu dhidi ya Fountain Gate. Na umeniambia una ikulu yako. Ina maana wewe hapa hali ya hewa ya hapa unaielewa. Wananchi tayari mmekwishaanza kujionesha kwamba uwepo wenu kesho ni mkubwa zaidi dhidi ya Fountain Gate. Mnawaambiaje sasa?
Hapa tumekuwa hapa tumeingia kwa tahadhari kwa sababu hapa Goroa, hii ni Goroa natakiwa kwa tahadhari kwa sababu wazee hapa nao ni shida, lakini na sisi ni wenye, kama si wenyeji wako chini yetu. Kwa hiyo tumejipanga kwa sababu hapa alikuja huyu Mwamposa FC aliingia hapa kichwa kichwa akasema eti ametanguliza kamati ya roho mbaya. Akajikuta anakalia jile ya Urungu Max. Kidogo akalia jile ya Urungu Max Gudi akavutwa mkia, ameondoka hapa Kibutu. Hana mkia hata mzi akija apeleke kwenye mti ndio anajipunguza.
Mkia ulikatwa hapa.
Ulikatwa hapo chwa, jamani shida. Wakajishona wenyewe chwa, akaambia shenzi nyinyi.
Kwa hiyo nyinyi mkikaa vibaya?
Tunajifunza pale tukakaa vibaya. Naweza kukalia jile ya Urungu Max Gudi Gudi aisee ni hatari. Lakini sasa tumeshagundua, kwa hiyo tumejipanga. Huyu akijichanganya miguu ya bajaji. Akijitutumua na kula miguu ya teo, akitumbua cha mahindi katikati kibichi na kwa gamba la juu. Ukaki mnavimbiani mbili Omari au mbili bila.
Mlimpiga 5G lakini pale da.
Kule da tumepiga miguu ya naona spare tairi. Lakini hasa hapa huko wenyewe tunaonea huruma huku si nyumbani huku. Tunampiga kidogo ili asije akashuka daraja. Maana akishuka daraja utakosa timu hapa. Tunamtegemea huyu. Tunamlelea ili ashuke daraja ili Simba aje, Azam aje, timu zote zije hapa. Kwa hiyo tunampenda.
Ndio.
Lakini kwa leo atatusamehe. Kwani ya kwetu hapa. Kwa leo yeye atengeneze zaidi tu.
Mna jambo lenu.
Tuna jambo letu kwa kesho.
Lakini baadaye kuna jambo la kizalendo la Kitanzania, nchi inawakilishwa bwana pale visiwani Zanzibar.
Nana. Mwamposa FC ni. Mwamposa FC mwaka huu anapita.
Mwamposa FC tena?
Mwamposa FC, Mwamposa FC wako Zanzibar kule.
Kwa nini tena wamekuwa Mwamposa? Wanafanya maombi sana au
Nimecheke kwa sababu niangalia siku wakati wanacheza kabla hawajacheza na wale wa Misri. Mwamposa akasema Simba bila maombi hatoboi. Kweli akawapa vitu vyao, akaenda akafanya pale mfuko ule uwanja mpaka mpeleka tena. Yaani wamechangia Mwamposa alikuwepo, waganga sijui 37, mbuzi kibota fiki kuna mnada la chenchi pale. Tukawakataza, tukawazuia pale. Napeleka mbuzi hapa uwanjani, uwanja ule nyasi zile bilioni 32 zimetumika pale. Hapo napeleka mbuzi. Wameutibua tibua uwanja, wamefukia fukia vichwa vya fisi, vichwa vya karungu yeye.
Wewe umevionaje?
Tumeona kwa sababu umefukia mvua siku moja uwanja umefungiwa. Mashimo yale yameziba vile. Unajua pale ndani kuna waliuchimba kweli tu.
Waliuchimba.
Maana pale ndani kuna vitu, kuna mitambo ule mvua ikinyesha maji yananyoa kule mfereji. Hasa nyumba ziba maficho ya fisi mle. Hasa mvua imenyesha maji yanashindwa kupenya. Ukafungiwa kaambia hata nendeni. Zanzibar juzi nimeona pale Ahmed Ali. Naona anatembea kule anafanya hii, unapita anachomeka, lakini pale hamna kufukia. Kamera inamuona anachomeka, tumwambie eti anafanya nini? Amezoea hata Flexini, umeona Flexini. Wamezoea katika Maana Hamdi aliwekea mfumo akasema Simba akacheki akasema nikiingia hapa ninakalia miguu. Hapo ilikuwa tarehe 8. Ilikuwa ile miguu ya Noa hizi mbili kwa kitumbua cha mahindi. Nane Omari ilikuwa na muhusu.
Kumbe aligundua hilo.
Aligundua, alipogundua akasema nani wa hivyo kisigino hapa mbio. Debora ameonekana Mamire, sijui Mukwala Gidasi, sijui huyu Mpanzi ameonekana Bukulu umetawanyika. Ni shida.
Kila mtu njia yake.
Kila mtu njia yake bana, nafsi bana. Wala nafsi ni shida.
Sawa, mimi nataka uniambie leo mnyama anatoboa ama vipi?
Mnyama kwa ile nguvu, maana kwa sababu Mwamposa alisema mimi Simba bila maombi atoboe, na mimi nimeshaona pale. Kwa hiyo kwa Mwamposa, kwa maombi ya Mwamposa nakubali Simba leo anatoboa. Wale wasauzi wale wanaliwa, hamna kitu wale. Lakini kwa sio maombi, Simba hana kikosi. Wakina Debora hamna kitu. Lakini kwa maombi anamsaidia, atatoboa. Anaweza kumpiga mtu miguu atoe.
Sawa bana. Uwe na maandalizi mema.
Hamna shida.
Mbili unaziona?
Naziona pale kwa Simba pale miguu kwa pale naona kama Elie Ibande au Ipanzi.
Nani na nani hapo?
Elie Ibande yani Kiswahili inaitwa Panzi.
Mkemia.
Anapiga pale au na yule Kibu kwa Kibu D kwa Yanga, mkalaji kwa Yanga anaitwa Kisuju au Kariandi kwetu sisi.
Kandaji huyo. Kizigua kusambani.
Kizigua, Kariandi ni goroa.
Ah, okay. Haya sawa. Uwe na maandalizi mema bwana.
Oh, nashukuru basi. Hamna wasiwasi.